Haufikiri kuhusiana na values, haufikiri kuhusiana na kusikiliza watu. Hii itakuwa ni nchi ya namna gani? Tuna taifa ambalo limeziba masikio. Vyama vya siasa vingine vinapigwa bani. Walezi wa vyama vya siasa wana vyama. Umesema majaji wanatakiwa wasiwe na vyama. Tumeambiwa sheria zinasema majaji wasiwe na vyama. Hata kama katiba hii ni mbovu, lakini mbona ifuatwi? Katiba hii mbovu, mbona ifuatwi? Majaji wanapatikanaje? Majaji wanapatikanaje? In dispensing justice, judiciary has to be free. Article 107 capital letter A. Je, judiciary ziko free? Ukishinda uchaguzi unaweza kuchallenge uchaguzi wa rais, unaweza kuwa challenged. Refer kwenye kesi ya Jebra Kambole versus United Republic of Tanzania, kesi ya 2018 2019. Jebra Kambole alishinda kwenye mahakama ya Afrika Mashariki. Na mahakama ya Afrika Mashariki ilitoa oda kwamba lazima vifungu vibadilishwe, ikiwemo ibara ya 41(7) ambayo inakataa watu kuchallenge maoni, kuchallenge uchaguzi wa rais. Lakini vitu havifanyiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujifungia ndani. Mashirika mbalimbali kama Twaweza wametoa ripoti mbalimbali kwenye chaguzi mbalimbali. 2020 Twaweza wamesemaje? Umoja wa Mataifa wamesemaje? Vyombo vya kimataifa waangalizi wamesemaje? Wanasema tume za uchaguzi wa Tanzania haziwezi, ineligible kusimamia uchaguzi wa Tanzania. Nchi ina shida, ipo nchi ipo kwenye giza. Sasa kama ipo nchi kwenye giza na watu wanasema lazima tuende hivyo hivyo, tunaendaje kama taifa? Tunaendaje? Tunaendaje kama taifa? Kama viongozi katiba za vyama vyao wanavunja, tunakuwa na taifa la watu wanatengeneza mapuppet mpaka kwenye vyama vya siasa. Unawekeana mapuppet kwenye chama hiki, unapeleka puppet kwenye chama hiki, unapeleka mapuppet just to distract mifumo ya uchaguzi. Mwalimu Nyerere alisema nchi ambayo haisikilizi maoni ya watu, narudia tena, nchi ambayo haisikilizi maoni ya watu, taifa hilo litalia sana. Dr. Myles Munroe, mwandishi wa vitabu mahususi duniani, alisema jeshi la kondoo linaloongozwa na simba linaweza kulishinda jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. An army of sheep led by a lion will always defeat an army of a lion led by a sheep. Sasa kama tuna uongozi ambao haufikirii, uongozi ambao haujaji, haufikirii maoni ya watu, vyuo vikuu ambako tunategemea wanafunzi wangezalisha wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa, huko nako kumekuwa ni shida. Vyuo vikuu ni changamoto. Kuna vyuo mbalimbali viko Mwanza hapa, siwezi kuvitaja, lakini vina shida. Spika wa bunge wa chuo anakuwa katibu wa chama. Spika wa bunge anakuwa katibu wa chama. Sheria za uchaguzi, sheria za vyuo vikuu zinasemaje? Zinakataa viongozi wa vyama kuwa kwenye sehemu ya uchaguzi. Viongozi wa vyama wanakuwa viongozi wa uchaguzi. Huwezi kuwa rais wa chuo, tusidanganyane, huwezi kuwa rais wa chuo mpaka uwe na chama fulani. Sasa tutakuwaje na nchi ya namna hiyo? Taifa la mtindo huu hatuwezi kumove. Makanisa yanafungwa ovyo ovyo, angalia makanisa yanafungwa ovyo ovyo kwa sababu za public interest. What is public interest? Kwa sababu ya eti mtu anasema kwamba kwa sababu ya maslahi ya umma, kwa tutafunga kwa sababu ya maslahi ya umma. Benefit public, what is public interest? Hii public interest ambayo haijawahi kudefiniwa ni maana yake ni nini? Ardhi zinamilikiwa na public. Kwa hiyo wanaweza wakaichukua wakati wowote for public interest. What is public interest? Rais anaweza kutengua viongozi wa tume, anaweza kutengua majaji for public interest. What is public interest? Public interest ni nini? Hichi kitu ambacho hakijawahi kufahamika. Watu tusiposikiliza maoni ya watu, watu wanataka reforms. 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Maji yakikosa mkondo, maji yakikosa mkondo yatapasua mkondo. Maji yakikosa sehemu ya kuelekea yatapasua mkondo. Tusiruhusu taifa lipasue mkondo wa kuyapeleka maji hayo. Turuhusu taifa liongozwe kwa mifumo ya sheria. Turuhusu taifa liongozwe kwa utashi wa watu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, inasema hivi: ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Ibara ya 18 inasema freedom of expressing opinion and ideas. Watu wanazungumza opinion and ideas. Vitabu vya dini vinazungumza, Qur'ani zinazungumza, Biblia zinazungumza, sheria zinazungumza. Tusikilize watu. Tusiposikiliza watu, tutalia kilio cha kusaga meno. Mimi sitaki kuwa sehemu ya hicho kilio. Naipenda nchi yangu, sitamani kuwa sehemu ya hicho kilio. Asanteni sana Watanzania, na tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana. May God bless you.